Hello guys, karibuni tena katika channel hii. Unajipata kujifunza Kiingereza hata kama hujui utajua tu, yaani kama masiara lakini kweli. Sasa leo tutaangalia neno moja ambalo lina maana mbili, ila ukiliflip, yani ukiligeuza. Neno lenyewe ni teach. Teach ukigeuza kuanzia mwisho kuja mwanzo inakuwa cheat. Ya, lakini kunakuwa na maana mbili tofauti. Teach maana yake ni kufundisha, lakini cheat maana yake ni kudanganya. Sawa, hebu tuangalie sentensi ambayo inaweza ikafiti hapo. Okay. She or he was teach me how to cheat. Alikuwa ananifundisha namna ya kudanganya. Sawa. Sasa jamani, walimu msiwafundishe watu namna ya kudanganya. Nimeonyesha tu namna hilo neno linavyoweza kutumika, ya kwamba ni kinyume chake. Ya, wengi walikuwa hawajui kwamba kinyume cha teach ni cheat. Sawa, nimekufundisha. So usisahau kusubscribe katika YouTube channel yangu na usisahau kunifollow katika page yangu ya Instagram. Nitakufundisha, utajua. Utajua Kiingereza. Yaani kama masiara lakini kweli.